Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Na wakati huu tuko huko nchini Palestine ambapo Rais wa Palestine Mahmoud Abbas atazuru China wiki ijayo kwa mwaliko wa Rais Xi Jinping wa nchi hiyo. Zaidi endelea kuwa nami ufahamu ni nini anakifuata huko China. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amealikwa na Rais wa China Xi Jinping wiki ijayo, na ni mwaliko kwa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Beijing ambayo ilitangaza siku ya Ijumaa. China imeashiria nia yake ya kuunga mkono mazungumzo ya amani kati ya Israel na Palestine. Kwa mwaliko wa Rais Xi Jinping, Rais wa Palestine Mahmoud Abbas atafanya ziara ya kiserikali nchini China kuanzia Juni 13 hadi Juni 16. Msemaji wa serikali ya watu wa China Wang Chunying alisema katika taarifa rasmi kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje siku ya Ijumaa. Kauli hiyo inafuatia tamko la waziri wa mambo ya nje Qin Gang mwezi Aprili, ambapo alielezea nia ya China kuunga mkono mazungumzo ya amani baada ya mazungumzo tofauti na wanadiplomasia wa Israel na Palestine. Qin aliunga mkono hatua za kuanza tena mazungumzo ya amani. Katika mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Israel Eli Cohen, shirika la habari la Xinhua la China lilisema mwezi Aprili na kuongeza kuwa China iko tayari kutoa urahisi kwa hili. Mwanadiplomasia huyo wa China pia alitoa wito kama huo wa mazungumzo ya amani katika mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Palestina Riyad Al-Malik. Xinhua iliripoti juu ya mazungumzo hayo kutokana na kile kinachoonwa na Uchina kwamba ni wakati sahihi wa kufanya jitihada za kuwepo kwa amani katika nchi ya Israel na Palestine pamoja na ukanda wa Gaza kwa ujumla. Katika mazungumzo yote kwa wawili hao, Qin alisema kuwa jukwaa la China la mazungumzo ya amani linatokana na kile kinachoitwa suluhisho la nchi mbili. Kwa mzozo wa Israel na Palestine, jitihada za Beijing za kuanzisha tena mazungumzo kati ya wawili hao zinakuja wakati nchi hiyo ya Uchina inazingatia vipengele vya sera yake ya kigeni katika upatanishi wa mizozo mbalimbali ya kikanda na ulimwenguni kote. Mnamo mwezi Machi, Beijing ilianzisha uhusiano mpya kati ya wapinzani wa kikanda Iran na Saudi Arabia na kujiingiza katika ukumbi wa kisiasa za nje ambapo Marekani imekuwa na miongo kadhaa kama mshawishi mkuu wa diplomasia. Hatua hiyo imeiweka Washington kando katika mizozo ya kikanda kama vile vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Yemen ambavyo kwa kiasi kikubwa vinazingatiwa kama mzozo wa wakala wa Tehran na Riyadh. Wizara ya mambo ya nje ya Israel pia ilisema inatarajia China itachukua nafasi yenye tija katika wasiwasi wake kuhusu malengo ya nyuklia ya Tehran. Mnamo Februari, Beijing ilipendekeza mpango wa amani kwa mzozo wa Urusi na Ukraine kufuatia majadiliano kati ya Xi Jinping na rais wa Urusi Vladimir Putin. Tangu Xi aingie madarakani mwaka 2012, China imefanya juhudi kubwa kujiimarisha kama mpatanishi wa migogoro katika nchi kama vile Bangladesh, Syria, Afghanistan, Iran na Saudia, na wakati huu akipambana Xi Jinping kutatua mzozo wa Urusi na Ukraine, lakini pia mzozo wa miaka mingi iliyopita wa Palestine na Israel. Hata hivyo, wakati nchi za magharibi zikihoji juu ya nchi ya China katika kutatua mzozo wa Urusi na Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa China aliwahi kuambia mawaziri wenzake kwamba kama mnaona kwamba Uchina haiwezi kutatua mzozo wa Urusi na Ukraine, tazameni mizozo mingine ambayo nyinyi mmeitatua. Ni mizozo gani? Hata hivyo, nchi za magharibi hazikutatua mzozo wowote, hasa mzozo wa Israel na Palestine, mzozo ambao ulikuwa ni wa siku nyingi, na baadhi ya wachambuzi wa mambo wakisema kwamba mzozo huu huenda ukawa umechagizwa mno na nchi hizo za magharibi. Hata hivyo, nchi za magharibi katika mzozo mwingine, hasa huu wa Urusi na Ukraine, kwa kiasi kikubwa wanatajwa kwamba ndio wahusika wanaozidi kuchochea mzozo huo, kwani ingewezekana Marekani ikasitisha upelekaji wa silaha zake huko nchini Ukraine, lakini pia kuwakatisha wale wote wanaopeleka silaha huko Ukraine, jambo ambalo nchi kama Urusi ingewezekana kukaa pamoja na kufanya mazungumzo juu ya kumaliza vita hivyo ambavyo vinazidi kugharimu maisha ya watu wengi. Waziri wa mambo ya nje wa China aliwahi kuambia mawaziri wenzake wa Israeli na Palestina kuwa nchi yake iko tayari kusaidia kuwezesha mazungumzo ya amani, vyombo vya habari vya serikali viliripoti. Mazungumzo tofauti ya simu kati ya waziri wa mambo ya nje wa China Qin Gang na wanadiplomasia wakuu wa Israel na Palestine yamekuja huku kukiwa na hatua za hivi karibuni za Beijing kujiweka kama mpatanishi wa kanda. Qin alihimiza hatua za kuanza tena mazungumzo ya amani na kusema kwamba China iko tayari kutoa urahisi kwa hili. Katika simu ambayo siku ya Ijumaa taarifa hizi zilizotolewa, waziri wa mambo ya nje wa Israel alizungumza na kusema kwamba yupo tayari kwa ajili ya kufanya hivyo. Na wakati huu Rais Xi Jinping anapomwalika Rais wa Palestine Mahmoud Abbas, lengo lake ni katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwezekano wa kufanyika kwa mazungumzo ili kumaliza mpasuko uliopo wa miaka mingi na karne nyingi kati ya Wapalestine na Waisrael, ambapo mara nyingi kumekuwa kuna msuguano hasa katika eneo la ukanda wa Gaza. Kundi la Wapalestine walikusanyika katika jumba la mwamba huko Yerusalem kuadhimisha mwezi mpevu siku ya Jumanne, lakini wasiwasi wa ghasia wa wakati wa Palestina wakijiandaa kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali huko Yerusalem. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Palestina Riyad Al-Malik alizungumza na mwenzake Qin, ambapo aliripotiwa kusema kuwa Beijing inaunga mkono kurejeshwa kwa mazungumzo haraka iwezekanavyo. Katika mito yote miwili alisisitiza msukumo wa China wa mazungumzo ya amani kwa msingi wa kutekeleza suluhu ya serikali mbili. Mazungumzo hayo yanakuja wakati ambapo mvutano unazidi kuongezeka huko Israel na ukanda wa Gaza. Mapigano katika maeneo hayo ya ukanda wa Gaza, lakini pia yale yaliyotokea kipindi cha mwezi wa Ramadhani katika msikiti wa Al-Aqsa mjini Yerusalem yalilaaniwa na mataifa ya Kiarabu katika eneo hilo. Saudi Arabia, ambayo Israel inatarajia kurejesha uhusiano wa kawaida, ilisema kushambulia kwa Israel Al-Aqsa kunadhoofisha juhudi za amani. Mwingiliano wa mwaka huu wa Ramadhani na Pasaka uliongeza uwezekano wa msuguano katika jiji ambalo lilikaribisha wimbi kubwa la mahujaji. Hata hivyo, Qin aliripotiwa kumwambia mwenzake wa Israel kwamba China ina wasiwasi na mvutano uliopo kati ya Israel na Palestine na kipaumbele cha sasa cha juu ni kudhibiti hali hiyo na kuzuia mzozo huo kuongezeka au hata kutoka nje ya udhibiti. China imekuwa katika mashambulizi ya hivi majuzi ya kidiplomasia na kuratibu kurejeshwa kwa uhusiano mnamo mwezi Machi, lakini waliweza kufanikiwa kuratibu mzozo wa siku nyingi kutofautiana kwa muda mrefu kati ya Iran na Saudi Arabia, wapinzani katika eneo ambalo Marekani kwa miongo kadhaa imekuwa mshirika mkuu wa kidiplomasia hasa upande wa Saudi Arabia. Hata hivyo, pia wakati huu inaonekana Saudi Arabia na Marekani kumekuwa na upinzani, ambapo sasa hivi Marekani imekuwa ikitafuta nia ya kurejesha uhusiano wao huo, ambapo maafisa wake wa kidiplomasia wapo huko Riyadh. Saudia na Iran hivi karibuni zilirejesha uhusiano wa kidiplomasia kwa njia ya mazungumzo na kuweka mfano mzuri wa kushinda tofauti kwa njia ya mazungumzo, Qin alisema. Mpango huo unaweza kuwa na athari kubwa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Yemen, ambapo pande zote mbili zimefungwa katika vita vya wakala. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kubwa tutazame ziara ya rais wa Palestine Mahmoud Abbas kuelekea huko nchini China. Mazungumzo yake na Xi Jinping yatazaa matunda gani? Mimi ni Adamu Hussein, kusitu mtazamaji uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.